Karibu sana mtazamaji katika ibada yetu ya asubuhi ya leo, na Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Ratori wa kanisa la Shalom Miracle Church hapa Bungoma Town. Mimi ni mwana wa Bishop Elia Wafula wa Shalom Miracle Church pale Mombasa. Karibu sana katika ibada ya asubuhi ya leo, naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Leo nataka nilete somo jipya kuhusu building your self esteem, kujiumbia ujasiri ama courage ya kuface maisha yako. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Namweka mtazamaji na msikilizaji popote alipo mikononi mwako, namfunika na damu ya Yesu Kristo na Baba Mtakatifu. Ninapenda kusema naye, ninaomba neema kubwa hata ya usemi ya kwamba maisha yake yakabarikiwe kupitia neno lako asubuhi ya leo. Nimekamata roho zote kinyume na vipindi hivi na kinyume na watazamaji wetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia neema kubwa tangia mwanzo wa vipindi mpaka mwisho. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana mpendwa katika vipindi vyetu asubuhi ya leo, na Mungu atakubariki. Kitabu ni cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna hila. Mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna hila. Nataka nianzie kwa perception hii katika somo hili. Ili kwamba uwe na self esteem lazima uanze na kujijua. Kuna vile ambavyo watu wanakujua, kuna vile ambavyo unajijua wewe, na kuna vile hali imekufanya. Nisikize mtu wa Mungu, kama hujielewi, kama hujijui, unaweza kujipata una interpret maisha yako in a negative way na ina madhara yake. Ni kweli umewahi kupitia changamoto, ni kweli umewahi kupitia shida, lakini haimaanishi kwamba shida ama changamoto zako ni bora kuliko wewe. You are better than what you are passing through. Naongea kuhusu self esteem. Watu ambao hawana uwezo wa kujieleza, watu ambao wakipata opportunity huwa wanaona kama hawafai zile opportunity. Na wakati mwingine pia unaweza kupata opportunity na watu fulani wakasema hiyo fulani hawezi. Kuna watu ambao wame downgrade maisha yako. Kuna watu ambao wame underlook performance yako. Walipokuangalia wakasema hiyo fulani hawezi. Walipokuangalia wakasema huyo hawezi jambo fulani. Na imeenda ikisonga sana na ikapunguza ujasiri wako. Mtu wa Mungu nisikilize. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba ana sehemu ya maana katika maisha ya dunia hii. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Ni wewe ujijue. Ndugu za Yusufu walimuona kama mdogo, lakini alikuwa mtu mkubwa. Wakamuona kama ni muotaji tu. Hawakujua kwamba Yusufu atasababisha chakula katika taifa lao, atakuwa mtu mkubwa. Daudi alijiona kama kijana mdogo tu, lakini Mungu aliona king wa Israel. Haleluya. Pendo unayetazama leo, Mefiboshethi anasema yeye ni umbwa mfu, lakini Daudi anasema niitieni yeye, atakula kwa meza yangu, atakula kwa gharama yangu, na mashamba ya vijijini ataacha watu wengine wayashughulikie, lakini atakaa mjini akila kwa meza yangu, kwa sababu ya wema ambao Jonathani babu yake alimtendea. Nataka unisikilize mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana. It is until you realize the importance in you, utaishi maisha ya woga woga, mpaka utakapogundua kwamba wewe ni mtu wa thamani, mpaka utakapoona value ndani yako. Kuna vile watu wanatudescribe, kuna vile watu wanatudefine, kuna watu waliotuona shuleni hatukufanya vizuri wakatuona kama failure. Kuna watu wanaojua background ya maisha yetu, na wakiangalia baba yako, angalia mama yako na boma lako, kuna tumadharau fulani wanaachilia kwako. Hilo lisikusumbue. Wewe si man made, wewe ni God made, wewe ni kusudi la Mungu, wewe ni mpango wa Mungu. It is until una establish this base, ujijengee mentality kwamba wewe ni mtu wa maana, self esteem yako itakuwa haiwezi kufanya kazi. Ujione wewe ni nani, jielewe, jijue. Haleluya. Biblia inasema wewe u mzuri pia pia, wala hakuna wa ndani yako. Mungu aliumba kitu ambacho ni the best. Mungu alikuumba ukiwa mtu wa maana. Unaweza kuwa umefutwa kazi, unaweza kuwa unapitia matatizo ya kindoa, unaweza kuwa unapitia changamoto hata ninapoongea na wewe.
Says about you. You are exactly what God calls you. You are exactly what the Bible calls you. Hata kama watu watakuita chochote, so long as what they are calling you, si kile Mungu anasema, ilisikusumbue neno lolote. Mpaka utakapojielewa, huwezi kuwa na courage ya kuface life yako. Mpaka utakapojijua, huwezi face life yako. Kuna vile watu wanaweza kukuangalia wakakuita majina. Kuna vile watu wanaweza kutuona sisi wakatupatia majina kulingana na mawazo yao. Lakini Mungu anasema nini? Mtazamaji, leo naongea kuhusu self esteem, building your self esteem. Uliwahi kurepiwa? Unajionaga kama wewe ni mtu ambaye ni bure sana. Unajionaga kama hufai kwa sababu kuna mtu alikuchafua. Hebu ondoa hilo. Mungu anaweza kuripea maisha yako. Uliwahi kuishi maisha mabaya ya tabu, unaonaga kama wewe si mtu wa maana. Hebu ondoa hiyo. Mungu anaweza kufanya repairs kwa maisha yako. Unaweza kuwa umezaliwa katika jamii maskini sana. Haleluya. Malaika anamtokea mtu mmoja anaitwa Gideoni. Gideoni anasema, Bwana unaniita shujaa, nyumba yetu ndiyo ndogo, uzao wa nyumba ndogo, hakuna mtu mkubwa kwetu. Mungu akamwambia, mimi nimeona ukiwa wewe ni shujaa. Anajaribu kuexplain kwa nini Yesu shujaa. Anasema tunalima, tunavuna ngano na kula kama tumejificha. Wamidiani wamezoea kutunyang'anya chakula kila unapovuna. Mbona unaniita shujaa? Malaika akasema, hivyo ndio vile ulivyo. Unatazama nyumbani, mpendwa, umewahi kupitia hali fulani, umewahi kujeruhiwa moyo, umewahi kufanywa kitu makosa na umepunguza thamani yako kwa sababu ya vile ambavyo watu wamekuita ama hali ya maisha yako. Unaangaliaga nature ya kazi yako, unasema mimi naweza kuwa mkubwa kweli na hii kazi ambayo unaifanya. Nisikize mtu wa Mungu, huenda hujaona ukuu wako. Nimekuja leo nikuchochee ili ujue kwamba wewe una ukuu ndani yako, ili wewe ujue kwamba Mungu hana shida na kwenye umezaliwa, hana shida na mazingira uliyotoka ndani, hana shida na vile watu wanavyokuita. Mungu kila anatafuta ni kusudi lake katika maisha yako. Alimtoa Daudi kijana namba 8 katika familia yao. Anasema nimemuona mtu aliye na roho yangu. Walikuwepo ndugu za Daudi wakubwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na wa saba, lakini Mungu anachukua namba 8. Sikiza mtu wa Mungu, Mungu ana kusudi na maisha yako. Mtazamaji wangu, Mungu ana makusudi na maisha yako. Haijalishi dunia imekufanyaje, haijalishi watu wamekuita nani, haijalishi maisha yako yamepitia machungu viwango gani. Hebu sikia vile Mungu anasema, wewe u mzuri na hakuna wa ndani yako. Wewe u mzuri na hakuna wa ndani yako. Hebu nikupe andiko la pili ili labda unielewe kile ninachosema. Isaya 43. Isaya 43 tutasoma vifungu kadhaa pale na Mungu atakubariki sana. Isaya 43. Isaya 43 verse number 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. I don't care what people call you. Kuna watu wanaweza kukuita chenye wanataka kwa sababu unafanyaga kazi kwa nyumba yao. Kuna watu wanaweza kukuita chenye wanataka kwa sababu wanajua mshahara wako. Kuna watu wanaweza kukuita vile wanavyotaka kwa sababu waliwahi kukusaidia. Lakini kuna vile Mungu anakuita. Bado unanisikiliza leo, kuna vile Mungu anakuitanga. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hebu sikia vile Mungu anakuita, mtazamaji wangu. Mama unayesikiliza leo, hebu sikia vile Mungu anakuita. Unasikia ni kama utachoka na ni kama huwezi kusonga katika maisha yako, lakini Mungu anakuita nini? Wanadamu wana tabia ya madharau. Wanaweza kukuita majina kwa sababu unafanyaga kazi ya kuwafulia nguo.
Shughuli na maisha yako. Unajionaje? Kuna watu wameshindwa hata kuapply kazi. Kuna watu wameshindwa hata kwenda interview kwa sababu ya mazingira yaliyo ndani. Ukiangalia nguo ya kwenda nayo hauna. Ukiangalia kakiatu unaweza vaa kaenda ile interview hauna. Mungu ana kitu ndani yako, mtu wa Mungu. Nimejifundisha katika siku za kuishi kwangu kutowadharau watu. Maana kuna watu ambao wanaonekanaga kama hawana kitu, lakini Mungu ana kitu na maisha yao. Mtazamaji wangu unanisikiliza leo, wenda umechoka, umetafuta kazi, umekaa hapo usikize tu programu hii. Ninataka nikwambie, mwisho wako sio mwisho wa Mungu. Mwisho wako sio mwisho wa Mungu. Hapo unasikia umechoka, Mungu hajaacha kukufuata. Na ndio maana kuna janga la corona na mambo mengine, lakini Bwana amekupa uzima. Bwana amekulinda. Kuna watu ni matajiri, wana pesa, wamekufa. Kuna watu wana mali, leo hawapo tena, lakini Mungu amekulinda kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake. Hebu ngoja kidogo tu, usikate tamaa. Hebu ngoja kidogo tu, usijiue. Hebu ngoja kidogo tu, usiache kufuatilia kile ambacho roho yako imekuambia unaweza kufanikiwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Hebu niseme mambo haya kabla sijasonga mbele. What is self-esteem? Self-esteem ni nini? It is the overall sense of self-worth. Self-worth ni thamani yako. Vile unajionanga, wewe unajiona ukiwa nini? Self-esteem ni self-worth. Vile unajionanga. Unajionaje? Biblia inasema wewe ni wa thamani. Oh my God. Biblia inasema wewe ni wa thamani. Maana inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Maandiko yanasema wewe ni wa thamani. Mimi nimeshuhudia watu wakitoka chini wakainuka. Nimeona watu ambao hawakukuwa na chochote, Bwana akiwabariki. Kesi yako sio ya mwisho. Kesi yako hujahukumiwa kumalizika. Mungu bado ana faili yako kwa meza yake, mtazamaji wangu. Wewe ambaye unapitia mambo magumu, mtumishi wa Mungu, unang'ang'ana hata kihuduma, unasikia kama ndio mwisho. Usichoke, usiue ujasiri wako, usichoke kufuatilia. Mungu hajamalizana na wewe. Aha, Mungu hajamalizana na wewe. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, asubuhi ya leo najaribu kufafanua neno hili self esteem. Self esteem, it is the overall sense of self worth or personal value. Personal value yako. Watu wanaweza kukuangalia wakaona kama hakuna kitu. Nani aliwahi jua kwamba Mordekai ataheshimika? Nani aliwahi kujua kwamba mama ya Yesu anaitwa Mary ataitwa aliyebarikiwa? Nani aliyejua kwamba Ana siku moja atazaa Samueli na aheshimiwe kuliko Penina? Inawezekana hali yako ya sasa ni aibu, lakini nataka usiue ujasiri wako. Usiue ujasiri wako, mtumishi wa Mungu. Usiue courage yako ya kuendea maisha yako. Usichoke kufanya kile unachofanya. Mungu ana makusudi na maisha yako. Haleluya. Value yako, ile kujisikia wewe ni mtu wa viwango gani. Hebu sikiza maneno haya, mtu wa Mungu. In another word, how much do you appreciate and like yourself? It involves a variety of beliefs about yourself, such as the appraisal of your own appearance. Aha. Sikiza hiyo, belief, emotions and behavior. Self-esteem inaweza kuaffect hata kuvaa. Mtu anatoka tu unasema mimi ni kama nilichoka na maisha. Self-esteem inaweza ua hata ile courage yako ya kwenda kutafuta kazi. Kuna watu wameingia kwa drugs na mambo ya ulevi kwa sababu alisikia alichoka. Si mlevi, si drugs hata kidogo, lakini self-esteem ilipokufa anaweza fanya chochote. Mtu anaweza kulala mahali popote, anaweza kuongea chochote, maana ile self value haipo tena. Mtazamaji wangu unayenisikiliza leo, inawezekana kuna mambo unapitia, inawezekana kuna hali uko ndani. Hebu nikusaidie kuelewa, Mungu ni watu ambao ni kama wewe. Mungu ni mwa watu ambao Wanaweza kuonekana na dunia kama wamewekwa pembeni, watu ambao wanaonekana hawafai, watu ambao wanaonekana hakuna kitu kitatokea kwao. Mungu anatafuta mtu ambaye hata dunia imechoka na yeye. Mungu anatafuta mtu ambaye hata ukoo haina kazi na yeye. Mungu anatafuta mtu ambaye hata familia haina shughuli na yeye. Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo, ili katika huyo mtu akaweze kujitukuza. Hata wewe utasalimiwa na heshima, hata wewe utapanda ndege, hata wewe utaendesha gari lako. Mungu ana makusudi na maisha yako. Inawezekana kuna mapito umepitia. Leo naongea kuhusu usipoteze ujasiri wako, usipoteze courage ya maisha yako, usipoteze vile unajionanga kwa sababu ya kile ambacho unapitia. Unaweza kuwa umesoma sana, umeapply kazi kila mahali, ukaona kama hakuna mtu anaweza kupatia kazi. Kwa hivyo umefika mahali ukasema, mtu wa Mungu, mimi nimechoka. Hebu nisikize leo, subiri kidogo tu. Nitakuwa naomba na mtu leo, subiri kidogo tu. Wewe ambaye umekata tamaa, subiri kidogo tu. Umetoa sadaka zako, umetoa zaka yako, umeomba, umefunga, umebaki ukiuliza, why am I passing through this? Ninaongea mtu ambaye umejaribu hata kutafuta visa ya kwenda ng'ambo, hujawahi pata. Ukienda imekuwa cancelled, umeenda ukakataliwa, unasikia kama hauna hope tena, matumaini yako yamefika mwisho. Kunaye Mungu huko mbinguni ambaye anaweza kujibu maombi yako. Kunaye Mungu wa Israeli ambaye anaweza kushika mkono akakuweka mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza kukuweka. Anaitwa Mungu wa Israeli. Anaweza kukuinua, anaweza kubariki roho yako, anaweza kubariki maisha yako. Hebu ngoja kidogo tu, kabla hujakata tamaa unisikilize, kabla huja give up unisikilize. Mungu ana makusudi na maisha yako. Anasema anakupenda, anasema anakujua, anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Anasema kwa sababu wewe ulionekana wa thamani machoni pake, yeye atabadilisha maisha ya watu wengine kwa sababu ya maisha yako. Pendwa unayenisikiliza masaa haya, self esteem is one of the special booster of your inner confidence. Mtu akipoteza ile ujasiri anashindwaga hata kutoka, anashindwa hata kujieleza. Unaweza kwenda mahali ugeni, watu wakapewa viti, wewe ukasimama tu kwa sababu unajionanga kama wewe si mtu wa maana. Nimekuja niongee na mtu ambaye unaweza kuwa umepitia hali ngumu, unaweza kuwa umepitia tabu, unaweza kuwa umepitia changamoto, hakuna mtu anakuelewa. Hata wale ambao ungeambia mambo yako tayari wameanza kukusema. Hata wale ambao umewahi kuwasaidia wanakuona kama wewe ni bodha kwao. Wenda ulikuwa na kazi ikaisha, wenda ulikuwa na biashara ikaisha, wenda ulikuwa na ndoa ikamalizika, na hakuna mtu anakuelewaga ukiwa uko vile ulivyo. Nimekuja na habari njema, mtu wa Mungu. Mungu anaweza kukusaidia. Umevunjwa moyo na watu ambao uliwahi kuwashika mkono. Maandiko yanasema Samueli wa kwanza 23 ya kwamba Daudi alikuwa anataka kwenda vita. Daudi akaenda akamuuliza Mungu, nikienda vita na adui zangu, watu wa mji huu watanificha? Watu wa mji huu watanificha nikienda vita, ili kwamba nisije nikakuwa expose kwa adui yangu. Mungu akamwambia Daudi, usiende vita, maana watu hawa hawatakuficha. Kumbuka watu wale ambao hawakutaka kuficha Daudi, Daudi alikuwa amewapigania vita zaidi ya mara mbili. Daudi aliwapigania vita vya kwanza, akapigana vita vya pili, lakini hao watu ilipofika siku Daudi anataka kwenda vita, Mungu akamwambia hata hao ambao ulipigania hawatakuficha. Kuna watu unaweza kuwa uliwasaidia, kuna watu unaweza kuwa katika ujana wako ulichukua pesa ukawasomesha, lakini leo ukiwa na shida wanacheka. Yupo Mungu anaweza kukupigania. Yuko Mungu anaweza kukutetea. Umeitwa majina kwa ploti, umeitwa majina na watu wa kwenyu, umeitwa majina na wale watu ambao wanakujua, umeitwa majina na wale watu ambao wanadharau maisha yako, wale ulifanya nao kazi, hata namba yako ya simu walifuta. Hakuna mtu anachukuaga simu yako, hata ukapiga watajifanya hawakuona, hata ukatuma ujumbe watafuta kwa simu zao na waseme hawakuona message yako. Mtazamaji wangu, ninaongea na mtu ambaye roho yako imevunjika kwa vipande vipande.
Roho yako inasikia kama huwezi kusonga. Wakati kumekuwa na COVID, watu wa kazi yako iliisha, biashara yako ilimalizika, kama ni duka ulifunga, kama ni kazi ulisimamishwa. Unasikia kama hakuna future mbele yako. Yuko Mungu, mtazamaji wangu. Naongea na mtu ambaye roho yako haina ujasiri hata wa kutoka tena. Unasikia uweze kwenda tena ukatafuta kazi. Umepiga simu kwa watu wakusaidie, wakasema watakusaidia, lakini hakuna mtu anataka kusaidia tena. Nasema yuko Mungu, Mungu wa Daudi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyekuwa na Musa. Musa akasema siwezi kuongea, Mungu akasema nitaweka maneno kwa kinywa chako. Mungu ambaye aliokota Mefiboshethi, mtu ambaye alikuwa ni kiwete wa miguu, akakaa kwenye meza kubwa na mfalme. Huyo ndiyo Mungu ninahubiri asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu hapo nyumbani, usichoke, usikate tamaa. Roho yako isikie kama haiwezi kusonga. Unafanya kazi ya vibarua tu na wewe ni msomi, unashindwa nitafanyaje na miaka yangu imesonga. Kunaye Mungu ambaye anaweza kukushika mkono. Masaa yako yakifika tu, wakati wako ukifika tu, zamu yako ikifika tu, hata wakijaribu kupindua itawaharibikia, hata wakijaribu kubadilisha hawataweza, maana Mungu akishaamua ni wewe, hakuna mtu atakuja kuzuia. Hebu sikiza hii, mtu wa Mungu. Self esteem determines your personal approach towards issues. Mtu akisha kufa ujasiri, hata vile anahandle mambo yake utamshangaa. Mtu anakuwa muoga muoga, mtu anashindwa kujieleza eleza, mtu anaishi akijitetea tetea. Self esteem dictates your character. Mtu anaweza kuwa hata anataka kusaidiwa, lakini kwa sababu self esteem ilikufa, hata anasema ako sawa. Mtu ana shida lakini anajifanya hana shida kwa sababu ile self esteem yake ilikwisha kuondoka. Sikiza mambo haya, mtu wa Mungu. Self esteem determines your course of action in everything you handle. Kuna watu ambao wanafanya vitu unafikiria kwamba walizaliwa hivyo. Unaonaga tu mtu anakaa kunyamaza nyamaza, unafikiria ni mnyamavu. Unasikia mtu anakaa kila wakati hasemi sana, ukafikiria anakaa hivyo. Ni watu ambao ile ujasiri yao ilikufa. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, wewe ni watu walikufikisha pale. Kuna watu ambao hawajui kutia watu moyo. Kuna watu ambao wanajua kudharau watu. Kuna watu ambao hawajui kuona kitu kizuri ndani ya watu wengine. Mungu yuko na Mungu anaenda kukuinua. Pendwa, asubuhi ya leo, kabla sijaomba, nataka utoe wazo la kushindwa. Nataka utoe wazo la kukata tamaa. Nataka utoe wazo la kujidharau. Naongea habari za self esteem, ule ujasiri wa ndani, ule mtu wa ndani, ile roho inakuaga ndani yako kwamba utakuwa kitu fulani, leo haiko tena. Ile courage uliyokuwa nayo tangia usichana wako na ujana wako kwamba mimi siku moja nitafanikiwa, ile ujasiri iliondoka. Nimekuja niongee na mtu leo ya kwamba hiyo irudi tena. Anza kuona vile ulijiona mwanzo. Yusufu aliota ndoto, na baada ya ndoto ndugu zake wakaanza shida na yeye, na pamoja na ndugu zake kumpitishia shida yote, ndoto ya Yusufu bado ilitimia. Ndoto yako itatimia, maono yako itatimia. Biblia imesema nini kwenye Zaburi 139 mstari wa 13, 10 na 15 ya kwamba you are fearfully and wonderfully made. Mungu aliumba mtu ambaye ana thamani ndani yake. Hebu jione hivyo. Hebu jione vile Mungu anakuona. Wewe ambaye umetumika vibaya na dunia, hebu anza kurudisha fahamu zako. Hebu anza kujiona vile Biblia inavyokuita. Watu wanaweza kukuita vile wanavyotaka. Tazamaji wangu asubuhi ya leo, hebu rudisha kile ambacho uliona mwanzo. Ndoto yako bado ipo, maono yako bado ipo, heshima yako bado ipo, baraka zako bado zipo, ahadi za Mungu kwa ajili yako bado zipo. Haijalishi unaitwa nini, haijalishi watu wanakuita nini, haijalishi walio na madharau na majivuno wanakuitanga nani, bado heshima yako ipo. Hallelujah. Don't lose your self esteem. Usipoteze ujasiri katika maisha yako. Usipoteze kile ambacho uliona utakuwa. Kijana mdogo Daudi anajiona akiwa king, hata wakati ni mdogo kwao. Siku moja akaenda mahali kuna vita, Ndugu zake wakamwambia, nyamaza, unakuja hapa na kimbelembele, umewacha wapi wale kondoo wachache wa baba? Daudi akasema, kuna ubaya gani? Mtu wa Mungu, kuna discouragers wengi. Kuna watu wengi wanaweza kutuangalia wakaona hakuna kitu ndani yako. Kuna watu waliokuona wakaona kama hakuna heshima ndani yako. Usijione vile watu wanavyokuona, usijione vile watu wanavyosema. Wana wa Israeli, maandiko inasema, wakasema, tutaendaje ule mji tukachukue mashamba na tukakunywa maziwa na asali? Mungu akamwambia Yoshua, tuma watu waende wapeleleze ile nchi. Walipofika kwa ile nchi wakarudi, watu wakasema, tuliona watu wakubwa, wana wa Anaki, tukaona ni kama majitu, na sisi tulipojiona tukajiona kama panzi. Usijione kama panzi wewe, usijione kama kitu kidogo. Kuna kitu kikubwa kitatokea ndani ya maisha yako. Mungu ana tabia kutukuza watu wadogo. Mungu ana tabia kuinua vitu ambavyo vilidharauliwa. Mungu ana tabia kuheshimisha watu ambao dunia inaona kama hawafai. Na ni wewe ninaongea na wewe. Kuna ukuu nauona ndani yako, kuna heshima naiona ndani yako, kuna promotion naona ndani yako, kuna baraka naona ndani yako. Usikate tamaa kwa neno lolote, na usikubali mtu akakudefine tofauti na vile Biblia inavyosema. You are exactly what the Bible says. You are exactly what God says. You are exactly what God has said. It doesn't matter what people call you. You are what the Bible calls you. Inawezekana umefika mahali ukasikia, pastor, mimi ni kama ninachoka. Nimejaribu biashara ya kwanza ikafa, nimejaribu ya pili ikafa, nimejaribu ndoa haifanyi kazi, nasikia kama ninachoka. Mtu wa Mungu, usichoke, yuko Mungu. Usikate tamaa, yuko Mungu. Mungu ambaye amewainua wengine, hata we Mungu anaweza kukuinua. Nataka niombe na wewe. Unasema, mtu wa Mungu, hayo ndiyo maisha yangu. Ni kama nilikuwa I was losing it. Nilikuwa nimeanza kukata tamaa. Nilikuwa napoteza tumaini katika maisha yangu. Naomba leo tumwamini Mungu pamoja na wewe, na utaenda kushuhudia kwamba Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Ibada hii nimekuja nishike mtu mkono tu. Ibada hii nimekuja tu nishike mtu mkono. Mtu ambaye dunia imemtema, mtu ambaye hakuna mtu anamuelewa. Nimekuja leo nikushike tu mkono. Nani anayejua kesho utashika mikono ya watu wengine? Nimekuja tu leo niachilie tumaini katika maisha yako. Nani anajua kesho wewe utawainua watu wengine? Kuna watu wanangojea uinuliwe wewe, maana watakula kwako. Kuna watu wanangojea ufanikiwe wewe, wataishi kwa nyumba yako. Kuna watu wanangojea ufanikiwe, utawasomesha. Usikate tamaa hapo ulipo, wala usijinyonge, wala usijiue, wala usione kama umefika mwisho. Mungu anakupitishia hiyo because God is hardening you. Hallelujah. Hebu niombe na mtu ambaye anasema, mtu wa Mungu, ni kama ninachokanga. Unafanya kazi ya bodaboda, lakini unasema, pastor, mimi ni msomi, ningekuwa nafanya kazi ofisi. Mungu ana kazi yako, ataiachilia. Unafanya kazi ambayo hujaisomea, lakini unasema, mtu wa Mungu, nina makaratasi ya shule, niko na documents zangu, lakini sijapata kazi. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema juu ya mpendwa huyu ambaye kazi yake ilikamatwa, ambaye masomo yake ilikamatwa, ambaye vyeti vyake vilikamatwa. Naachilia hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye roho yake inasikia kuchoka na kukata tamaa, naachilia neema ya urejesho, neema ya matumaini tena juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Naachilia baraka juu yako kuanzia leo. Bwana akuinue na kutende mema, uone muujiza wako leo kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, unasema, mtu wa Mungu, niombee, nimefika mwisho, nachoka. Hebu nikuombee. Bwana Yesu, naachilia uzima kwenye TV hii. Uzima, magonjwa ya kila namna, ondoka! Roho za magonjwa, I destroy now the name of Jesus. Kila mapepo na nguvu za magonjwa, I command you now, lose her now, the name of Jesus Christ. Naachilia hukumu juu ya kila magonjwa katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uponyaji sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima in Jesus name. Amen. Haujaokoka, nasema mtu wa Mungu, nimekusikiliza, singependa kumaliza ibada bila kupatia nafasi ya kuokoka. Ni wewe unaongea nawe mtu wa Mungu, hujaokoka. Nasema mtu wa Mungu, ningependa nipatie Yesu maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda, nisamehe dhambi na makosa, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Amen. Mtu wa Mungu umeokoka sasa, unaweza tafuta kanisa nzuri iliyo karibu na wewe na ukajiunga nayo, na Mungu atakubariki sana. Ungependa kusupport program zetu ama kubariki vipindi vyetu, namba tumekuwekea pale, unaweza kutuma sadaka yako kwa hiari tu ukabariki huduma hii na Mungu atakubariki sana. Nimesema tuko hapa Bungoma nyuma ya Rockstar Hotel. Unaweza kujiunga nasi kwa ibada zetu za Jumapili. Tuko na ibada nne kuanzia saa 12 asubuhi, ibada ya kwanza, ya pili saa 2, ya tatu inaanza saa 4 na kuna ibada saa 8. Unaweza kujiunga nasi kwa ibada zetu. Tuko na lunch hour saa 7 mchana, tuko na morning glory saa 12 asubuhi hapa Bungoma, na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki na kutende mema mpaka tutakapoonana tena masaa na wakati kama huu kwenye channel hiyo tu ya Shilo TV. God bless you and shalom.